Serious. Wako na, unajua wasanii ni wengi sana hapa kambi, ni wengi sana kuzidi mashabiki. But sasa si wote ndo wako na malengo. Yeah. Wenye wako na malengo ni wachache sana, afike hata 10. Wengine wanaimba mziki because of birthday, akienda birthday mbili tatu ameona amemaliza. Sasa hiyo si mziki. Wenye wako na malengo wafiki 10. Yeah.
Yeah, 4 times 1 is 4, 1 times 4 is 4, the big numbers 4. Remember there is 4 and 1, so 4 to 1 deep in KRC. K-Town, without forgetting this is Secret of Future one-on-one interview. Kama msanii, kama artist ambaye ungetaka kujoin competition ya Secret of Future na strategies gani ya kujoin. So kuna hizo post za Secret of Future pale TikTok, pale Instagram, pale Facebook na kuna namba ya WhatsApp, so unaweza kusubmit ngoma yako hapo, ma freestyle yako hapo, ili competition ya Secret of Future ziende kwa ufasaha zaidi. On my right side ni kuna mwamba hapa atakuwa poa akiniintroduce peke yake, ndio mambo ya bambe zaidi. Bro, ni aje?
Poa.
Unaweza kuambia audience pale unaitwa nani, umetokea wapi na kitu gani unashughulisha nacho sana hapa kambi?
By the name I'm called REMCY. Yeah, mimi nafanya mziki. Yeah.
So labda tuanze hapo kwa career ya muziki. So kitu gani kilikuinspire ama kilikushawishi kuanza kazi hii?
Kwanza ni kitu yenye iko kwa damu. Yeah.
Okay. So far kuna ngoma ngapi?
Song. I have 11 song. Yeah.
Zote sasa umeupload YouTube ama kuna zingine ziko studio?
Bado hakuna hata moja nimeupload.
Zote ziko studio.
Ziko studio bado.
So are you sure zikitoka zote zitakuwa hit song?
Mi ni mtu wa hit song tu, si mtu wa trending song.
Oh, so kuna ngoma yote ambayo iko ndani hapo umeshirikisha, umefanya featuring na mtu?
Yeah, ni ngoma moja.
Kwa nani huyo?
Manshida Benz.
Obviously kwa kawaida tu itakuwa ni hit.
Lazima. Yeah.
So labda ni msanii yupi ambao ako kambi ambao kufanya naye collab kwenye hizi ngoma zako zote ambao ungetamani kufanya naye collab?
Kwa kipindi hichi bado hakuna hata mmoja. But kidogo ni Sniper. Yeah.
So Sniper ndo msanii ambao unamkubali sana.
Yaani huyo fresh haipingwi.
So unafanya category gani wewe?
Afro hip hop.
Kubali sana. So kwa sababu ambao unafanya vizuri sana hapa kambi wa Afro na hip hop, ni msanii yupi ambaye anafanya vizuri sana unasema jamaa tukuje in term of competition anaweza kupea gumu sana kuchukua award?
Ni Sniper tu peke yake.
Wengine wote ni wamudu.
Hakuna hata mmoja.
So kuna spirit nzuri, nakubali spirit yako, kuna ile ambayo kuna ile unasema unakujiamini kwa sababu obviously msanii kujiamini kama kawaida. So labda swali moja, kuna hizi competition Secret of Future ambazo zinaanza hivi karibuni, so na tungetamani pia wasanii kama nyinyi mjoin kwa sababu kwanza kujiamini iko sawa, afu kazi ambazo zinafanya ni nzuri sana. So na competition hii itakuwa tough, itakuwa hard kwa sababu wasanii wamejoin ni wengi. So for example join ama ukikuwa na ile willing ya kujoin, so hizo award ambazo zitachukuliwa au kama zitapewanwa huko utazichukua?
Mimi kitu inaitwa competition sinanga haraka nayo cause najuanga tu ni yangu, mimi naenda chukua. Na si eti ni chocha hapo eti nachocha because of camera. Tuliingiaga kwa Mago Talent hapa majuzi, watu walisema REMCY REMCY chini, lakini nilifika mbele. Fika mbele nikanyongewa, nilijua nimenyongewa, but namba ilikuwa ni yangu. Hizo ma competition sinanga haraka nazo. Hii kuje tu wale wenye wako tayari tuichape.
So unawapiga chini wengine wote.
Hakuna mpinzani hapa.
So ni category gani ambayo iko hapa, category gani ya muziki ambayo iko hapa kambi unasema wewe hii category hauifanyi lakini inafanya vizuri sana kwenye sanaa ya muziki?
Ni R&B.
Labda unitajia wasanii wawili wa R&B ambao wako hapa kambi ambao unawakubali wewe.
Nakubali mmoja tu ni Harmonize kama unamjua, yeah.
So wengine?
Kelele tu.
So nakubali sana. So bro, neno moja kwa artist ambao kwa kambi ambao bado hawajajipata pato, unawaambia nini ili kuwapea motivation ile wale wakuwe na ile courage ya kufanya kazi na kwa bidii zaidi?
Mimi kitu nitawaambia tu wakuwe na imani, one day wasivunjike moyo, wasivunjike na maneno ya watu. Unajua watu kuongea ni lazima. Nikwambia mpaka nifike hapa bro, nimepitia vitu mingi sana. Si wa rika yangu, si wa mama, si wa baba. Niliambiwa vingi, lakini nilifocus tu mpaka nimefika hapa, japo sijatoboa sana vile, lakini hapa penye nimefika naona ni sehemu nyingine poa sana. So waendelee kufocus tu, wajipe imani, watafika mbele.
Okay.
Yeah.
So labda kwa msanii hapa ambaye anakuja aseme eti wasanii wote wa kambi hakuna kitu wanajua, ni kelele. So unawaambia nini watu kama
Wao ndo wajui. Kambi hapa kila mtu anajua. Na hapa kambi hapa wasanii wote ni wasanii wakubwa. Ni vile tu kambi hakuna support. But hapa kambi tuko na masongwriter, tuko na watu wako na sauti free, yani kila kitu iko. Support ndo hatuna. Yeah.
Labda kwa upande wako wewe kama artist, ni challenge gani ambazo huwa unapitia sana kwenye kazi yako?
Challenge huwa napitia ni ku make video tu. Yeah, video ndio challenge huwa napitia cause nishapata ma promotion mingi sana. Na zote huwa nasema wewe tu as long as ununue vitu tunataka na utulishe. Location ni zako, ni location ni zetu. Hao ndo madirector wananiambia hivyo. So kitu huwa napata tu ni challenge ya video, no money.
So tuseme tu financial ama tuseme mambo na fund kama do ndo zinakuwa ziko shida kwako, lakini ingekuwa hizo vitu zimesolviwa haraka ungekuwa umeshapiga hatua kubwa kama sijakosea.
Hata singekuwa hapa kambi tena. Ningekuwa niko mbele sana, ningekuwa ni hata si Kenya, TZ ndo ningekuwa sasa.
Wow, so kama fans, kama audience hapo kutazama, so wakuite nani basi? Wakuite upcoming artist ama tukuite legend ama tukuite tu msanii wa kawaida?
Upcoming.
Upcoming artist.
Yeah.
So kama upcoming artist ambao wanafanya vizuri sana hapa kambi, ni yupi ambaye wewe umkubali unasema jamaa hata unataka kupiga collab naye?
Wote wanafanya vizuri, but kuna wale wako serious. Wako na, unajua wasanii ni wengi sana hapa kambi, ni wengi sana kuzidi mashabiki. But sasa si wote ndo wako na malengo. Yeah. Wenye wako na malengo ni wachache sana, afika hata 10. Wengine wanaimba mziki because of birthday, akienda birthday mbili tatu ameona amemaliza. Sasa hiyo si mziki. Wenye wako na malengo wafiki 10. Yeah.
Wow. So labda kutuambia tu mmoja ambaye ana malengo kati yao wengi.
Wenye haya malengo. Siwezi mtaja but nawajua.
Unajua.
Naonanga tu kazi zao wanafanya. Yeah, nawajua.
So wewe kama msanii baada ya miaka 2, miaka 5 baadaye unajiona wapi? Tuseme prediction basi.
Sio miaka, sio miezi na sio siku wala saa. Hata sasa hivi tu vitu zangu zikikaa fresh, mi si wenzenu tena hapa kambi.
Okay.
Yeah.
Kwa hatua nyingine ambayo si ya kawaida.
Si ya kawaida. Yeah.
So mwaka huu tutegemee nini kutoka kwako?
Tegemee mazuri tu. Unajua mziki ni kuvumilia na tunapambana polepole, tunahakikisha mashabiki zetu wanapata vitu vizuri. So tuna focus. Yeah.
Kuna complaint kubwa ambayo huwa tunapata kwa wasanii. Kuna msanii ameanza kufanya vizuri, na tunajua kule kuna talent, lakini ukimwendea unamwambia, "Hey bro, umeamua kuimba vizuri lakini mbona sound ilikaa vibaya?" Ama anakuambia mbona beat ilikuwa vitu kama ambavyo tuelewa, anakuambia eti ah, shida ni sisi wasanii tunafanya vizuri lakini maproducer ndio wanatuharibia. So labda watu ambao wanaongea hivyo unawaambiaje?
Wenye anaongea hivyo kwanza hawana akili. Ndio hajui mziki. Anaongea kitu hajui. Unajua anaweza fanya zoezi nyumbani, kufika studio nikache. Unajua ukivaa ile mic ile kuna sound nyingine unasikianga tofauti yenye ulifanya zoezi nyumbani. So challenge tuseme ni kwa wasanii hawana zoezi. Yeah.
So sizingizie maproducer.
Ah, producer wote wako sawa. Kwanza Pizzo na hiyo Nego Vibe nawakubali sana.
So ndio maproducer unakubali zaidi.
Yeah. Na nikubali Pizzo kwa ngoma ya Young Badi. Yaani ilipiga design nyingine. Ukisikiza ile ngoma haifanani kambi. Yeah.
So, hao ndio tuseme for example kuja competition wa producer hapa, ni producer gani ambao unaweza kwenda nao wewe?
Hapa mimi nitatoka na wote.
Wote ni wakali kwako.
Wote wanaweza kazi.
Inadepend ni category gani ama ni mziki gani ambao anafanya.
Yeah. Najua kuna huyu nani Pizzo. Pizzo hizo beat za Afrobeat hizi hip hop fresh. Nego beat za R&B ah, kuna mpinzani hapo.
Napiga wote chini.
Tunatoa Annex na Ashizo watoke, hao ni ma legend. Oh, yani watu achie kazi. Yeah.
Wow.
Lakini Nego R&B, reggae, vitu kama hivyo ni vyake. Pizzo Afrobeat na hip hop ah, nakubali.
Wow. So, neno moja kwa wasanii wenzako unawaambiaje?
Neno moja, wakuwe na malengo.
Wasifanye kitu juu ya wanawake. Unajua wasanii wengi hapa nimechunguza wanafanya vitu because of wanawake. Hawana malengo. That's why nikwambia wenye wako na malengo hawafiki 10. Wengi wanafanya kwa sababu ya wanawake. Akienda party, birthday usiku amelala night party Tunda Garden, ameperform vizuri, hata amemshobokea, anaona amemaliza. Kumbe anafaa kae chini afikirie next, what is next? Yaani anafika nyumbani na kulala tu. Sio kulala, wengine hatulali.
Napiga usiku na mchana.
Masaa zote. Yeah.
Labda wasanii wa kambi wajifunze nini kutoka kwako?
Wajifunze kujiamini, wasiogope. Na popote pale hata Khaligraph akikuja hapa jiamini tu. Pige maneno yako yote, ikiisha atakukubali. Hata kama amekushinda lakini nasema udogo, yes. Ako sawa.
Wow. So labda audience ama fans wanakubali wangetaka kujua social media accounts zako unatumia jina gani huko, labda ili wakutafute kwa urahisi zaidi, unatumia jina gani ili waambie audience pale?
Mimi sehemu zote mimi natumia REMCY tu. REMCY, hakuna jina lingine.
So unaweza kuambia fans wako kwamba wanakubali nini ili washinde kushika mkono wasikuache kwenye kazi zako?
Mafans wangu mimi nitawaambia tu wazidi kuniamini na kunikubali sana na kunipigania. Najua hapa kambi tuko wasanii wengi, so wanipiganie sana nikuwe number one. Yeah, najua mimi si wa kwanza na si wa mwisho ama si wa kati, but wanipiganie nikuwe wa kwanza. Yeah, hiyo ndio nawaambia tu.
So I appreciate that. Thanks for your time and I appreciate, bro. Nafikiri spirit iko sawa, ukiendelea na motivation nafikiri utafika mbali sana kulingana na malengo yako ambayo unataka. Yeah, I'm your host D44 D41 41 DB KRC K Town, without forgetting this is Secret of Future one on one interview. My camera Nicola Jenson. See you next time.